Toba! Afunike kwa hapa hizo.
Afunike kwa hapa kwani ananuka? Ameoza huyo eh? Eh? Haya, nafunika mimi. Haya.
Shusha ngwala. Shusha ngwala!
Eh? Ashushe ngwala? Ngwala si zilikuwa kwenye nguo yake humo. Hata sofa lisingechafuka hiyo. We baba vipi? Leo mbona umekuja mkali kama pilipili? We baba mkwe, umemfanyaje mtoto? Umemfunya? Eh?
Labda kaota ndoto mbaya.
Kaota ndoto mbaya eh? Eh? We baba mkwe mchawi nini? Si ungeniambia tu mimi hapa, mwambie ashushe miguu hiyo. Huyo aweki hapo kwa makusudi. Huyo anaweka hapo miguu yake na matatizo. Ndio maana anapenda kunyosha nyosha. Alafu mimi angeshusha tu, ningechukua kitambaa ningefuta safi. Ah, leo umerudi vibaya.
Mam. Mam.
Abe mwangu.
Kiamu kishasomwa, mkao wa kutazamana watu washakaa, punje zishalika. Vipi umati wa Mtume Muhammad bado upo hapa?
Mme wangu, mimi nimefanya kama vile ulivyoniagiza. Nimejiandaa vizuri, nimekuja hapa sebuleni, nikamkuta kaka Mkongo tayari naye yupo na begi lake, lakini hawapa bado. Sasa nimemuuliza mama akanambiaje, leo hawaondoki wapo.
Eti kwa sababu gani bado mpo?
Baba mkwe, sisi hapa tulikuja kwa lengo moja tu. Hawa watoto hawa shemeji zako wamekuja hapa kutafuta maisha. Huyu mkubwa lengo lake apate kazi mzuri yenye mshahara mzuri, ajenge nyumba mzuri kushinda ya kwako hii hapa, na aoe mke hapa hapa. Na huyu Adela lengo lake apate mume hapa, aolewe, asaidiane na mume wa na huyu mke wako. Na Lape
Na kurudia bado tuna session.
Apate mwanamuziki mwenzake, apate kazi nzuri, wabaki hapa.
Nakurudia, nakurudia,
Kwa hiyo baba mkwe, ndoto ya kurudi kijijini ni yangu mimi peke yangu. Ili wanangu hapa watakachotafuta wananiletea mimi kule kijijini. Kwa hiyo hatuwezi tukarudishwa haraka haraka namna hiyo.
We mama, kama kuondoka tujaondoka, surudishe pesa ya watu.
Pesa ya watu? We koma we na wewe. Ile pesa mimi nilishapata, nimepata tayari ya mwanangu Desamo. Siku za nyuma mimi shemeji yako nilimuomba pesa shilingi 50,000 na ametoa ile ile 50. Hivi unaona raha kaka yako anavyomwambia dada yako Nikisema nani la kaka yenu anataka chipsi mayai na soda, ngoja nikapige simu, wewe unaona raha eh?
Ila wewe ukiona hela wazimu unakupanda. Si ukoje?
Sio wazimu unakupanda, alafu ukome kunijibujibu maneno hayo.
Na seke seke kwa majirani zangu, dukani na kwa rafiki zangu, kila mtu anasikia na bado najaribu kuvumilia, nikisali usiku upite bila kelele. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu. Familia ya mke wangu, acha dunia ichukue. Familia ya mke wangu.
Ndugu zako vile ndo nini wananiletea uluba mimi?
Basi mamangu ongea taratibu.
Acha niongee bwana, mimi naniuma bwana. Wewe vipi wewe? Mimi napambana ujue, mimi mwenyewe kwa na kwetu vile vile ni na wazazi vile vile, ni kila kitu yani. Afu roho yangu ya nyama sio ya chuma bwana. Acha niongee bwana. Hapa mimi ndo natoa dukuduku, nisiongee vipi? Mimi sipendi mambo kama yale bwana. Mimi si nimetoa nauli? Si nimetoa nauli, hata kwa nini wasiondoke?
Mume wangu, mimi nilifanya kama vile ulivyoniambia. Nimejiandaa mimi sasa natoka ukumbini nakuta bado hajajiandaa.
Ngoja wanagailisha vipi wakati mimi hela nimeitoa? Si nimetoa nauli mimi nimepambana. Sikia, ile hela nimeipata kiugumu kinoma. Dogo mmoja ndo kaniazima ile pale hela, afu yeye mwenyewe anafanya kazi ngumu kinoma noma, kanipa siku 2 nimrudishie hela yake. Haya, mimi nimetafuta kiugumu, nimeipata hiyo hela kiugumu vile vile na nawapa wapo ili lengo lifanikiwe, hapo hawajaondoka. Sasa ndo nini yani? Ndo nini yani?
Alafu sasa mama alikuwa anataka kunipa radhi. Alikuwa anataka kuvua hadi nguo.
Anakupa radhi?
Eh, alikuwa anataka kuvua hadi nguo. Kwa hiyo mume wangu usije ukamdai mama tena ile pesa. Pesa.
Kwa hiyo yani si hizo radhi yani tutazivumilia hadi lini yani?
Mpaka akichoka.
Wachoke.
Mm.
Ah. Njaa inaniuma.
Mume wangu, mi nikajua wanaondoka, kwa hiyo mimi nikachukua ile la kupika nikampa mama wale njiani. Sasa amegoma yote kabisa kunipa.
Una maana gani yani? Kwa hiyo mi sili au?
Ah, wewe utakula wale awali. Mimi hapa niko na kiakiba changu ndani, nikatoka nikaenda nikakununulia chips na mayai.
Ali hapo.
Eh?
Ali hapo.
Halo, nimepotezana naye hapa. Kuna njia kama nne hivi, sijui ameingilia njia gani. Sawa, nitakuwa makini. Ah, ana Mungu sana.
Halo? Nimefeli mzee.
Vea nyumba nina moyo mzito, kila siku ni shinikizo. Familia ya mke wangu hunikalia kifua, hunipima kwa macho ya mashaka. Inanitesa, inanichanganya, inanieleleza kwenye njia isiyo na amani, inanipa mitihani hadi pumzi ya furaha inakuwa ndogo ndani yangu. Keni nyumbani kwangu, lakini naishi kama mgeni kabisa. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu, siku ya tulivu. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, nipate amani ndani ya nyumba hii. Kwangu kama sio kwangu, kila ukuta unaniona kama si wa nyumbani. Wawatakiwi ndugu zangu, na hapo ndipo moyo wangu hupasuka taratibu.
Mwanangu Desamo, haina haja hata ya kukasirika. Ile hela mimi ninayo, niliweka humu kwenye begi, ninayo. Vitu vyako vyote mwanangu unavyotaka utanunuliwa. Baba huyo nikukasirishe mimi wewe? Sio kweli. Hela ninayo. Njoo kae hapa basi baba kidogo. Utasimama mpaka saa ngapi? Niliweka.
Samo, zile hela zimechukuliwa, lakini usikasirike, hiyo hela itarudi tu. Hamna, nilifunga kanga hii hii hapa. Mimi kumbukumbu yangu yote nilifunga hapa pembeni, alafu nikakunja, alafu nikaweka. Cha kushangaza nakuta nguo zote zimekunjuliwa. We mamu, mamu,
Abe!
Njoo.
Mama, kuna nini hapa? Mbona sielewi?
Pesa zangu kachukua nani kwenye begi?
Una uhakika mama uliweka humu ndani ya begi?
Mamu, pesa zangu shilingi 40,000 niliweka humu ndani ya begi. Tena nikikwambia niliweka kanga hii hapa na kumbukumbu mimi mwenyewe. Hii. Naiona hii kanga ndio nilifunga hapa hapa, unapaona hapa, nilifunga alafu nikakunja nikakunja nikaweka tena, niliweka chini kabisa ya begi. Cha kushangaza mimi ninafungua tu begi, nguo zote zimenyambuliwa, zimenyambuliwa. Nani kachukua?
Sasa mama, mimi najua vipi mama yangu eh? Mimi kutwa nipo chumbani kwangu, ukumbini hapa nimwachieni wewe na watoto wako. Sasa ukiniuliza hivi mama, mbona kama unanikosea? Mimi toka lini nina mazoea na kusachi begi lako?
Mama, sina mtoto hata mmoja mwizi. Hata wewe mwenyewe sijakulea hivyo. Mimi watoto wangu sio wezi. Mimi nina wasiwasi, hizi pesa zimechukuliwa na mumeo.
Ah, mama yangu.
Mumeo!
Ah, ishia hapo hapo. Mume wangu hana tabia za udokozi mama, hana tabia za wizi. Vitu vingine baba yetu jamani, tumpunguzie mama yangu tena kabisa, waifute akilini mwako. Hivi mama, imagine sasa baba yetu anatokea huko, labda yupo mlangoni, anasikia anasema ndo kachukua hizi hela. Mama, tunatengeneza picha gani? Mama, sitaki uniharibie ndoa yangu mama, sitaki mama, nakuomba mama, sitaki.
Mama, umepata wapi ujasiri wa kunikaripia mimi? Kuntaja mumeo mimi ninamaanisha mumeo alitupa zile pesa kwa ajili ya nini? Tuondoke. Leo hii amerudi, ameenda kazini, amerudi, ametukuta. Kwa hiyo yule kachukia kule kutukuta tu kwanza, kachukia.
Mama, mume wangu mimi ana tabia hizo, akishaongea ameongea, sitaki mama yangu
Sasa mamu, tulia, kunikata maneno kwanza sitaki hapa leo. Unachotaka mimi untetee umteteavyo, lakini mi nimeshajua pesa zangu kachukua mumeo kwa kunikomesha mimi, kunikomoa. Nilikupa na narudisha pesa yangu. Sasa hapa leo hapakaliki, hapapikiki wala hapaliki mpaka pesa zangu zirudi. Sijui unanielewa? Umenielewa? Tena sasa hivi hapa, nenda kampigie simu sasa hivi, babu kampigia simu, naitaka hela irudi hapa. Wewe unataka nikasirisha mimi mwanangu? Nimetoa huko anataka kitu alafu wala hajapata kweli? Mpigie simu hapa leo, patachimbika. Mwanangu Desamu, hebu nigeukie huko kwanza basi baba, nikwambie eh? Haina haja ya kukasirika mwanangu, kwa mkwala niliyouweka hizo pesa zitarudi. Nitakununulia kila kitu ambacho unakihitaji kwa leo. Sawa mwanangu eh? Sawa baba eh, baba eh? Zitarudi. Hakuna, hayupo mwingine aliyochukua hizi pesa, ni shemeji yako.